Hello friends, kufunga sio sawasawa na kufanya calories restriction au kupunguza kiasi cha kula. Kuna watu ambao wakitaka kupunguza uzito wanajinyima chakula. Badala ya kupakua sahani nzima anakuwa anaweka chakula kidogo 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 kidogo, badala ya kuweka ile ya kushiba. Sasa kwenye kanuni, kwenye lishe kuna kanuni moja tunaita kwamba calories 3500 ni sawasawa na nusu kilo ya mafuta. Yaani kwa mtu ambaye amejinyima kula calories. Calories maana yake ni kiasi cha nguvu kinachozalishwa na chakula. Calories 3500, ukijinyima calories 3500 ni sawasawa na kama umepunguza mafuta kwenye mwili wako nusu kilo. Sasa hiyo kanuni imekaa vizuri kihesabu, lakini kiutendaji ni tofauti. Kwa sababu ni kwamba calories unazokula inawezekana ukala calories zile zile, lakini ukitofautisha muda wa kula au combination ya vyakula, matokeo ni tofauti kwenye mwili. Kwa mfano, chakula kile kile ambacho umekula asubuhi kina matokeo tofauti na chakula ambacho ungekila mchana au ungekila jioni. Kiasi ni kile kile, aina ni kile kile, lakini tofauti ya muda tu tayari imeshaleta matokeo tofauti. Yaani kwa mfano, mtu uliyekula matunda asubuhi ni tofauti kabisa na mtu aliyekula matunda saa 3 au saa 4 usiku. Matokeo ni tofauti, japokuwa calories zinaweza zikawa ni zile zile. Kingine, shida nyingine ya kwenye kupunguza calories ni kwamba huwezi kushindana na appetite. Kufunga, kutokula kabisa au kupunguza calories, vyote vinaweza vikakusaidia kupunguza uzito au kuchoma mafuta kwa namna fulani. Lakini hii ya kupunguza calories inaweza ikawa ni kama solution ya muda mfupi, wakati hii ya kufunga ukistructure vizuri, hasa kwa kutumia ile intermittent fasting, unaweza ukajikuta umetengeneza ikawa ni lifestyle ya kukusaidia kupunguza siku zote, kwa sababu hii ya kujinyima chakula utaweza baada ya muda fulani, lakini baadaye ile hamu ya kula itakushinda, yaani utaanza tu kurudi kule kule ulipokuwa umezoea. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa muda mfupi, lakini baadaye tena utarudi. Lakini kufunga kuna kusaidia kuzishinda njaa kirahisi zaidi kuliko kujinyima chakula. Kwa hiyo cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba hakikisha una chakula unachokula ni sahihi, alafu tenga muda wako, yani eating window, na muda ambao utakuwa unafunga. Muda mzuri zaidi ni masaa ya jioni. Kwa hiyo unakula mapema chakula cha jioni labda saa 12 au saa 1, alafu hadi kesho tena. Hapo ukitengeneza hiyo unakuwa umefanya intermittent fasting na unakuwa na muda specific wa kula na muda ambao hautakula. Hiyo inakuwa very effective sana kuliko kujinyima chakula. Mungu akubariki, take care.